Baadhi ya wafanyabiashara wa soko la Magomeni lililopo katika kata ya Kirumba wilayani Ilemela mkoani Mwanza wamebomolewa meza zao za kufanyia biashara baada ya kudaiwa kuzitelekeza kwa muda mrefu eneo hilo la soko bila kufanyia biashara. Wakizungumzia zoezi hilo, wafanyabiashara hao waliobomolewa meza zao wamesema uamuzi huo umekuwa ni wa ghafla sana kufanyika, hivyo zoezi hilo limeleta madhara na athari kubwa kwao. Kwa upande wake, mwenyekiti wa soko hilo Ramadhani Maganga ametoa wito kwa wafanyabiashara kulinda maeneo yao ya biashara, hatua itakayosaidia kuepukana na changamoto mbalimbali ikiwemo kubomolewa.
Mamangu anauguza mgonjwa, lakini nimebomolewa meza. Nimejitahidi kujitetea, nimeambiwa ondoa meza yako sasa hivi. Nikampigia simu mama, mama hawezi kuja kuacha kule, mgonjwa yuko mahututi, na mtu unamuondolea meza yake, akija arudi atafanyia biashara wapi? Je, haki yetu sisi wafanyabiashara wa Magomeni iko wapi? Hatuna pa kusemea, hatuna pa kujitetea, ni kwamba mtu unaendeshwa vile unavyotaka.
Kwa jina naitwa Datius Celestine, mfanyabiashara wa soko hili la Magomeni. Mimi hizo zoezi nimelipokea kwa mshangao mkubwa sana. Hao watu wamekuja tu kimya kimya, wanatuambia toa mizigo yenu, bomoa meza. Sasa mimi sijaelewa umetumia utaratibu gani, au ndo wanakuja kutunyanyasa hivyo hivyo na kukata mitaji.
Hili zoezi limeanza kwa sababu ya watu kutokuwa na meza kuziacha zilikuwa wazi ambazo hazifanyi kazi. Wametuelekeza kwamba kuna meza ambazo ziko wazi na walishapita kukagua. Baada ya kuzikagua ikaonekana kwamba hizi meza zibomolewe ili wa watu ambao walitoka mwaloni waje waweze kuzifanyia kazi. Wito wangu kwa wafanyabiashara wengine ambao hizi zoezi limefanyika, na wao inabidi wao waone kwamba kuna umuhimu wa kuweza kulinda maeneo yao ya biashara, waweke biashara kwenye maeneo ambayo yanahusika.
Wafanyabiashara wengi hawakupata eneo la kufanyia biashara, maana maeneo mengine yalionekana kwamba ni maeneo ya watu. Kwa hiyo wale wakaanza kuuzia barabarani. Kwa wakati wanauza, imekuja kuonekana kwamba maeneo mengine haya ya humu ndani ya soko yametelekezwa, ili hali watu hawana maeneo ya kufanyia biashara. Kwa watu wakarudi barabarani. Waliporudi barabarani, wakarudishwa tena sokoni ili wafanyie biashara ndani ya soko. Lakini walipokuja wamekutana na kadhia ya kukodishwa maeneo. Kwa hiyo baada ya kuwa malalamiko yamefika ofisini, ikabidi tuje kufanya sasa kubaini kwamba kweli haya maeneo ndivyo ndicho kinachosemwa, kama ile eneo ambalo umetoka kuchukua pale walipo watu wa ndizi. Watu wanaohesabika kwamba ni wamiliki wa pale ni wachache sana. Wengine wako watatu, wengine wako wawili. Wengine walioko maeneo hapo wamekuwa wakipangishwa. Wengine wana meza zao maeneo mengine kule, lakini pale wanakuja na wanaegesha mizigo yao kwamba wanavundikia pale ndizi. Kwa kuna watu wengine wanataabika, hawana maeneo ya kufanyia biashara kwa kigezo hicho kwamba sisi haya maeneo tunayatumia, lakini kumbe hawayatumii.
Dum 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 tururu, dum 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 tururu, tururu dum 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 tururu, turururu. Dum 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 tururu, dum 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 tururu, tururu dum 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 tururu, tururu.
The Save Qualities Foundation tunakuletea msimu wa sita wa marathon na kusherehekea miaka 10 tangu kuanzisha. Wote upasuaji wa watoto wenye midomo wazi itakayofanyika jijini Arusha.
Hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja,
Sote moja.
Hatua moja tabasamu moja, hatua moja tabasamu moja, tunasema tunawakaribisha.